صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى. اللهم اجعلنا لكتابك من التالين، ولك به من العاملين، وبالأعمال مخلصين، وعن النار مزحزحين، وفي الجنان مخلدين، وإلى حوض نبيك واردين، وإلى وجهك ناظرين، وعلى الصراط عابرين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. معاشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwa hakika leo ni siku ya furaha kwa sababu tumetembelewa kwa njia ya ghafla na waalimu zetu, mashekhe zetu. Na mimi nilikuwa najua kuwa watatutembelea, lakini nilikuwa sijui watatembea lini, kwa sababu wenyewe hutokea ghafla, na kila mwaka kila mmoja hutokea tarehe yake. Lakini kwa leo Mwenyezi Mungu amejalia wote wametokea siku moja, wakati mmoja, na hii ni alama ya kuwa swalihina twapendwa, alhamdulillah, kwamba mashekhe huja kuzungumza na sisi ni alama ya kuwa na sisi twapendwa. Kwa ajili hii, ndugu zangu Waislamu, darasa yetu leo, ile silsila tuliyokuwa tukiendelea nayo Almunafiquna fil Quran, tutaifunga, tutaendelea nayo insha Allah siku ya Jumatatu. Leo itakuwa ni wageni wetu hawa watueleze, watunasihi, watuongoze. Na siku ya Jumapili insha Allah tutakuwa na As-Sayyid Umar Al-Muhdhar, mtoto wa shekhe letu As-Sayyid Ahmad Ahmad Badawi mwenye baba, atakuwa na sisi siku ya Jumamosi. Na siku ya Jumapili kadhalika tutakuwa na Al-Ustadh Abud Muhammad Umar Ash-Shirazi, imamu wa Jundani. Na kote ni kule kushirikiana na kutiliana nguvu katika mambo kama haya. Kwa hivyo insha Allah darasa yetu ya Almunafiquna fil Quran tutaifanya siku ya Jumatatu, na siku ya Jumanne itakuwa twafunga darasa letu ikiwa chairman ataturuhusu. Kama hataturuhusu tutaendelea insha Allah. Lakini wageni wetu ambao leo tuko nao ni shekhe letu, mwanachuoni wetu Al-Habib As-Sayyid Said Ibn Al-Allama Al-Habib Al-Marhum Abdurrahman Khitami, maarufu Said Khitami, wengi tumfahamu kwa namna hii. Tuko naye ambaye ni mmoja katika waalimu wakongwe waliosomesha siku nyingi katika Maahadu Thaqafa Riyadh Lamu, na ana wanafunzi wengi sana ambao wafanya kazi ya dawa, tukiwa na sisi ni miongoni mwa wanafunzi wao. Wa pili ni ndugu yetu kipenzi chetu Sheikh Rijali, ambaye kadhalika na yeye kila mwaka huja akatutembelea. Kwa ajili hii ndugu zangu, mimi nataka niwapishe Sayyid. Darasa letu huenda mpaka saa 8:15, 8:20. Sasa namna ya kuganyana wakati wewe na Sheikh Rijali mwajua nyinyi, sisi hatuwezi kuwapangia. Hili ni jambo la kwanza. Na jambo la pili Sayyid, tukisema 8:20 ndio tuamaliza, ni sisi ambao hatuzipati. Sisi ambao hatuzipati huwa tumeweka wakati, kwa sababu hufika mahali maneno yakawa yameisha, hatuna ya kuzungumza. Lakini nyinyi wanazuoni Na mwanachuoni hamalizikiwi na maneno siku zote. Kwa hivyo hatusemi kwamba ina dakika 20 yeye darasa la fungwa, la. Alhamdulillah, swalihina ni watu wapenda kusikiliza, na alhamdulillah watu hawana haraka hapa. Kwa hivyo uwanda ni wenu, hata mkapenda kutuweka mpaka alasiri, wallahi sisi tuko radhi, wala hatuna kinyongo chochote. Tafadhalu mashkurina wa maajurin.
Na mkitusifu sana mtatuharibu bwana, nenda tu ustadhi, tosha mpaka wewe mwanachuoni. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Alhamdulillah, kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu tumeweza kuhudhuria darasa kama hili. Kwa wazee wa nyuma ndio wakiendesha, na sisi tumekuwa tunaweza kutembea watu mawili matatu. Kuwa mahodari. Ustadhi hapa nimemlaumu asitupe sifa sana mpaka zito zikafura, kofia zikakatika. Ala kulli hal, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumezunguka tukasikilia Nairobi, tukaona mambo ya kufurahisha na mambo ya kuhuzunisha. Ama ya kufurahisha ni kituo tumekipata cha Afrika, ambacho kituo kama hiki kimeanza Ramadhani hii cha TV Huda, na inshallah tunatarajia kitafanya kazi kubwa sana, kitapunguza matatizo yaliyoko kwenye majumba yetu. Majumba yetu yametawaliwa na ma TV kuangalia zipindi ambazo kwamba hazina maana yoyote. Wanawake utasikia, kipindi changu hakijaanza. Yeye yuko Mombasa, watu wa ekti Ulaya wakati kipindi chake. Labda amepindwa. Kuna kipindi na kupindwa. Kufikiri labda mtu amepindwa basi. Ukienda kwa wanaume nao na maradhi yao. Timu yangu tumenunua player. Huyo alionunua player kaimati za kufungua madhini hana, yeye anunua player. Basi utaona ni mambo ya. Kwa hivyo hii ni neema Mwenyezi Mungu ametuletea, tukapata channel kama hii ya kutufungua macho tukaelewa Uislamu wetu. Leo Uislamu wapigwa vita. Yule mmoja alisilimu akasema Uislamu na ukubali ni dini ya haki, sababu mimi nilipokuja siingia Uislamu kwa kubomoa. Nimeingia ndani ya Uislamu pia nimeona udhaifu wa Uislamu, wabomoa na wako huyu Wahabi, huyu Shia, huyu nani. Basi sasa na ndani walioko ndani ya Uislamu wabomoa. Na tutaona sisi ndani ya Uislamu pia tubomoa. Kwa sababu gani? Mathalan tumeswali hapa, mimi nikiingia watu darasa, wanafunzi na walimu, hatuna kampeni ya darasa. Hii ndio tatizo tulilonalo. Nakumbuka darasa yetu ya mzee wangu Anisa, watu wakitoka Kilifi, Kilifi Feri ile, watu wakitoka Mtwapa, watu wakitoka sijui Kanamai, watu wakitoka hapa Kisauni. Kuna baadhi ya watu nikiona kwa macho yangu wakija msikiti Anisa kumsikiza mzee Sharifu Khitamy darasa. Mzee akimkosa mtu akimfuatia paka kazini kwake au manyumbani kwake, bana, nimenena neno la kukasirisha, mbona sikuoni darasani? Hii ndio hikma. Lakini sasa sisi tunataka tu kuweka darasa, wengi hapa ni wanafunzi. Siri ya darasa ni kuambiana maneno ya kutuchoma tubadilike.
Sio kuambia maneno tuteke tufurahi, pia itakikana rahil qulub saatan fasaa, amri ya Mtume. Sengine zipumbazeni, sio utolee watu mawaidha mauti tu wewe, ubao elekeza kwenye ubao na sanda, wafurahishe, wape maneno makali. Kisha Alhabib na mwenye Abudi Sheikhul Islam yule aliozikwa Makadara pale, ambao kesho ni hauli yake, alikuwa akitoa darasa. Huyu ni mtu mkubwa sana, afanya kazi ni chief kadhi yeye, lakini hali mshahara. Asema hizi pesa za matrembo haya na maneno na mariba, akizitoa sadaka tu zote. Mpaka mke wake jamaa akamwambia, bwana huyu hizi pesa uone azitoa sadaka, hatoi sadaka, ni mjanja na mke wa pili namba 2 huyu. Mke wake akaenda kuchukua yeye senti, akaenda kuuliza senti ziko wapi, ambiwa mke wako ashazikua. Basi hakwenda kazini siku ya pili, siku ya tatu jamaa akaenda kumuuliza, mzungu akapeleka habari, bana mbona huonekani kazini? Akasema lazima siwezi kuja kazini. Kwa nini? Mshahara alao ni mwingine, kazi afanye mwingine, mimi fanye kazi mshahara ile mke wangu haiwezekani. Akaregeshewa mwenyewe. Sasa huyu alikuwa akitoa darasa, akawa aeleza mambo ya mauti, adhabu, mpaka jamaa akaanza kubabaika. Sasa kuna Alhabib Mansab ameketi ubavuni, amwambia Abudi, amwita Abudi kwa sababu ni rika lake kielimu, kama sisi hatuwezi kumwita Abudi tutakosa adabu. Sheikhul Islam akamwambia Abudi, mbona watisha Waislamu bana, Waislamu wengi motoni. Sasa wafanye nini? Utawaharibu bana hawa. Ukisema wengi motoni watazidi kufanya madhambi. Akabasi watishe na kaburi, ingawa watajie kaburi watababaika, lakini motoni Muislamu haingii. Hawa ni watu ambao kwamba waona mbali. Ala kulli hal, tuko msikitini, tena msikiti wenye jina kubwa sana, Salihin, wema, waja wema ambao wametajwa kwenye Qurani. Kisha Salihin tunasoma kwenye dua zetu kwenye nyiradi za tarawehe, Allahumma ja'alna min as-salihin, sio wala tajalna min al-ashqiyai matrudina, usitujalie katika wale waovu tena matrudina, kufukuzwa. Tuwatake nyinyi. Nabii Musa alimwambia Mungu, wewe huwaumba ziumbe kisha ukawatia na motoni, si wawaonea? Angalia swali hilo. Basi Mwenyezi Mungu hakumwambia ngoja nikujibu, lima shamba. Akalima shamba, akimaliza vuna, akavuna. Mara onekana hizi aziweka huku, hizi aziweka huku. Bana mbona usitukui zote? Amba zingine hazifai. Azituka, ambaye hazifai ya Rabbi nitazitukua hii. Akabasi na kuna watu pia hawanifai mimi, hawataki la ilaha illallah, basi wataniwatie motoni, usiniingilie. Kwa hivyo wewe kwa Muislamu si uhodari wako, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Yule mbedhi alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, umenipa Uislamu bure, sikukuomba, lakini kuna kitu nakuomba kila siku, ihdina siratal mustaqim, ihdina sirat, mara 17, tuongoze ndia iliyonyoka. Ndia iliyonyoka wapi? Peponi. Sasa hii ambayo nakuomba utanipa. Uislamu sikukuomba umenipa. Ndio yule shekhe mmoja akamwambia watu msikitini, nani ataka kwenda peponi? Watu wote mikono juu. Nani hataki kwenda motoni? Watu wote mikono juu. Sasa kuna mmoja hakuinua kwenye pepo la moto. Yule shekhe akastajabu, wewe ni yeye bana, unataka kwenda wapi? Akamwambia nitakwenda zangu nyumbani. Unataka kwenda nyumbani? Wewe ndio peponi, wewe ambao hatakwenda motoni shauri yao, lakini mimi watanielekeza zangu nyumbani. Pepo ya Mwenyezi Mungu ambao kumi hili ukishakufaulu, ukiwatwa huru na moto, wewe peponi. Mwanachuoni mmoja alikwenda kwenye mji akawa atafuta msikiti, mara kama na janki ndiani, akamba kijana, hebu nipeleke mimi msikitini. Akamtukua mpaka msikitini. Akifika msikitini, sasa yule janki akafanya tamaa, huyo atanungisha chochote huyo. Kwa heri kijana.
Kwaheri gani mzee bwana, angalia chote bwana, nataka kupona mimi. Wana lugha zao nataka kupona. Kama mbona amekufa eh? Basi. Nikwambie nini? Nipe chote bwana. Yule shekhe akamwambia sikiza, mimi nitakuombea Mungu ungie peponi. Ha? Nitakuombea Mungu ungie peponi. Ambaye nyinyi mashehe watakudanganya watu nyinyi. Wewe ndiye msikiti hujui watakunipeleka peponi. Kwanza ungejua hii ndiye msikiti, mmekuonesha mimi msikiti. Nyinyi lugha zenu nyinyi washehe bwana, wakati mkizatu shere tu. Eh? Mimi mmekuonesha msikiti. Hiyo pepo atakuonesha wewe utaipata wapi pepo? Na iko mbali pepo. Ala kulli hal, tuko msikitini na hapa wanazuoni wanena mmoja ni Habib Umar bin Hafidh. Msikitini ndio mahali pa kutengezwa Muislamu. Yale matatizo yako ya kibri, ya hasadi, ya wivu, ukielezewa hapa, kama hapo tumeambiwa mambo ya wanafiki. Wanafiki sisi tunatumia lugha kama hii, utasikia mtu kwenda zako mnafiki wewe. Kumwita mtu mnafiki, Mwenyezi Mungu amenena kwenye Qurani, innal munafiqina fi darkil asfal minan nar. Wewe utakumpeleka mtu motoni na ajenda. Yani zile lugha zetu za kutupa, kwenda zako mnafiki. Yule mnafiki bana. Sisi paka wanazuoni tuwadharau. Waweza kupeleka CD yako mzuri, jamaa mmepita barabarani pale mmeona CD ya mwanachuoni, hebu tuangalie ningaa kidogo. Basi kitio bana, ukiwasha tu, mtoeni mnafiki mkubwa. Jamaa hujasikia hata kusema alhamdi, pia hajasema alhamdulillah, wamuita mnafiki. Haya ndio maradhi yetu tulionayo. Kwa hivyo msikitini ni mahali pa kutiwa chaji wewe. Simu ikiwa na chaji, si utatia chaji? Betri low, sio? Kwa hivyo na wewe ni betri low. Miezi 11 mwasi Mungu wewe. Mwezi huu mmoja utengezwe ngawa. Lakini kwa jeuri zako huna umakinifu kiti msikitini, wataka kukimbia, wataka kutoka. Mtume wakati wake alimpata sahaba, ikimalizika swala ushopoka, akamshika siku hiyo. Sheikh, ndapi haraka hizo? Akamwambia Rasulullah, angalia imani za maswahaba. Hii nguo nilionayo mke wangu pia ingoja atakufanya ibada. Hii ni nguo nilionayo. Basi mtume akamwata. Angalia imani. Leo tuangalie wake zetu nguo walizonazo kwenye makabati. Chimbre chenye kunena huvunda. Unajua maana huvunda? Maana hazina hesabu. Lakini sahaba angojea, sahaba wa kike amngojee mume wake amlete nguo apate kufanya ibada. Mwingine naye akashikwa na mtume ngapi? Akamwambia Rasulullah, nyumbani kwangu jiranini kuna mtende wa Myahudi. Waangusha tende zaingia kwenye boma langu, sitaki watoto wangu waende wakazile wale haramu. Kwa hivyo nakimbilia nikakusanya nimregeshe mwenyewe. Sahaba mmoja akasikia maneno haya, akamwendea yule Yahudi ambaye nakuomba uniuzie unumtende. Mimi siuzanye. Wakashindana, akakubali. Katika kununua akamkabidhi yule mwenye nyumba, akamwambia hunu mtende namnunulia huyu kwa matatizo yake. Akamwambia kuna nini? Yule Myahudi akaathirika kwa yale maneno. Lo, huyu amenunua kumbe atakumpa huyu. Pale pale alipiga shahada, takbir. Sallu ala nabi. Ndio Uislamu ukaenda mbele, watu wakiusimamia Uislamu. Leo Uislamu hauendi mbele. Kwa sababu gani? Wasimamiaji wako wapi Waislamu? Ukristo si dini, lakini angalia usimamiaji wake. Huwezi kumuona padri hata mmoja ni maskini. Zunguka ulimwengu mzima. Lakini unaweza kuona maimamu tele, imamu amevaa champali moja blue moja nyekundu. Taabani. Kama kwamba Uislamu ni dini ya unyonge, ni dini hufai kustarehe, hufai kuvaa nguo imepigwa pasi, mpaka uvae mikofia ya kuraruka, mijikanzu ya kunuka, basi ndio Muislamu mkubwa. Na tuliobomoa Uislamu ni sisi. Sisi tuliozaliwa kwenye Uislamu ndio tuobomoa. Tutake tusitake, akasirikae ni huyo huyo. Sheikh Roke tukwambia akasirikae. Sheikh Roke ninampenda sana, ni mtu wa swaraha. Aliingia msikitini watu wamelala, waamsha waswali wataki. Basi alijua aliombe nini? Kila alolala na ukimwi. Watu wote waliamka.
Ala kulli hal, tuko katika kutia chaji nyoyo zetu, na Ramadhani haimaliziki, tumalizikao ni sisi. Binadamu ana umri mfupi. Mtume amenaye a'maru ummati ma baina 60 wa 70, ummati wangu wamepawa umri wa 60 na 70. Ikifika 70, ikiwa bado uko wewe, jina lako kwanza tutakubadilisha, tutakuita guu kaburini, ingawa hutaki. Hapa tulioko msikitini hakuna hata mmoja mwenye miaka 100, na ikiwa yuko tumbusuni mkono na maguu, hakuna. Na wengi sisi tulioko hapa, mimi mwenye kuzungumza, baada ya miaka 50 jina letu ni marehemu, na hulitaki jina hilo. Wewe ukiitwa gavana ufurahi, hata si gavana kamwe, gavana wetu wa mtaani huyo. Ukiitwa bwana harusi, huyu bwana harusi mtarajiwa, utateka mpaka jina la Disemba lionekana. Huyu bwana ndiye bosi wetu, huyu ndio kapo sijui kikapu nini, majina yote kwa wewe. Lakini ndoni ni kidhihaka, huyu ndo marehemu mtarajiwa. We, atakwambia nini? Utakufa wewe na babako. Hakuna atakayekufa, lakini lazima tufe. Yule mfalme amwambia mwenzake, ufalme una raha sana, lakini ila yake ni kufa. Akamwambia, ndio ukaupata wewe. Kama yule aliokupisha wewe hakufa, ungeupata wewe? Zitu ziwili ndio zamtia dhiki binadamu, utu uzima na kufa. Akishakufika mtu akiwa mzee, basi akiwa mbele za watu atasinzia, kitandani hawezi kulala. Wazee wanaudhia sana. Mpate mzee yote muulize, atakwambia hali yake. Ala kulli hal, mimi bana, darsa yangu leo nimeikusudia kwa watu wa swalihina kueleza hadithi ya Bwana Mtume inayosema thalathatun tahta al-arshi yawm al-qiyama yawma la dhilla illa dhilluh, au kama qala. Watu watatu, pengine tuko hapa mpaka uyasikia maneno kwa Mtume kumepa maneno na Mwenyezi Mungu ya maajabu, akinena ni hilo hilo, hakuna kubadilika. Wanazuoni wale mufakirina wenye kumuyua Mtume wakasema moja katika majina moja katika sifa kubwa za Mtume, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Jamaa wameifuata ni aya, wamekwenda kumgundua huyu mwanadamu alivyoumbwa, maumbile yake ni jina la Mtume. Pengine utashindana, jamaa msitupange bana, mambo mengine bana. Vipi anapolala? Ukilala moja kwa moja kitandani, basi shepu yako wewe ni Muhammad. Mimu ni hilo jito lako hilo kama nazi. Kisha kuna he ni hono mkono. He sio? Kisha kuna mimu sio? Ni kiuno. Kisha kuna dali ni hayo maguu mawili. Dali siko namna hii? Si mimi bana, ni wanazuoni waliokwenda kugundua binadamu yoyote, kafiri Muislamu, shepu yake akilala ni jina la Muhammad. Sallu ala nabi. Sasa wakasema Mwenyezi Mungu asema makana Allah liyu'adhibahum wa anta, ikiwa wao shepu yako, shepu ya mwili wao ni jina lako, watatiwa vipi motoni? Ndio Mwenyezi Mungu akasema ile aya naye fa kubkibu, watakapotiwa motoni watakundwa kundwa ili sipatikane shepu ya Muhammad. Sallu ala nabi. Kwa sababu wao maumbile yao na jina la Muhammad, lakini wakitiwa motoni itakuwa Mwenyezi Mungu amtia jina la Muhammad vile atalitia motoni, atakundwa kundwa, kubkibu. Qur'an yasema wakitiwa motoni hawatiwi moja kwa moja, ni kubkibu. Wanazuoni mahodari bana, wamekwenda kugundua jina la Muhammad, kila mtu shepu yake jina la Muhammad, lakini kutiwa motoni kwa kuwa watatiwa kwa moja kwa moja, watakundwa kundwa. Galia raha hiyo, heshima ya Muhammad, heshima ya Sayyidina Rasulillah.
Sallu ala Taha. Sasa nena Mtume, watu watatu watakuwa kwenye kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Si kwamba hakuna kivuli isipokuwa Nasruddin alipoambiwa atakuwa jua kali siku ya Kiyama, asema kwani mimi nina wazimu? Siku ya Kiyama itakuwa sina mwavuli, kwani mwavuli wangu utasaidia? Kiyama nini? Kiyama Mwenyezi Mungu amekitaja kwa majina mbalimbali, Alhaqa, Atama, sisi, majina mingi sana, ili tupate kutishika na kiyama, tupate kujiandalia na kiyama. Nasruddin aliulizwa kiyama lini? Akasema kiyama kikubwa, kikubwa kidogo, zote. Akamwambia kidogo akifa mke wangu, kikubwa nkufa mimi. Nkifa mimi basi ndio kiyama kikubwa. Watakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu. Si kwamba kuna kumsaidia mtu alopatikana makurubi na matatizo katika umati wangu. Sasa tujiulizeni, wenye matatizo wangapi? Utamsaidia nani? Wengine warongo, wengine wa kweli, wengine. Kuna watu waliingia msikitini, imamu aeleza jamanini, msikitini mbaya. Sasa kwa hivyo tuomba kila mmoja alete tabaruku yake hapa mbele. Jamaa wakatoa senti kidogo tu, kumbe wanazo tena. Sasa watu waliingia wana ghera na wetu kama G3, wakainuka hapo hapo, akasema kwanza kufungwe milango, ikafungwa milango. Kila mwenye nacho atoe alete mbele hapa. Asotoa atakula chuma. Basi msikiti mzima ulitoa, zikihesabiwa sijui milioni ngapi. Takbir. Sasa wale nia yao sio takuwa watu, kwa nini wanazo na wameziweka? Mungu hahitajia nyumba kutengezwa, zikabidi zitoke senti. Kwa hivyo man faraja, mtu akimfariji, kufariji ni kumsaidia. Umejua huyu Muislamu ndani wangu yuko hospitali hawezi kulipa bili, basi utauliza bili yake ngapi? 30,000. Zangu 10 nitatoa, na mwingine atakuja atoe 5. Tuishi ulimwengu wa kihayawani, hakuna kujuliana ndugu yako kwa baba na mama pia. Hata message ya Ijumaa hukuletei, watakujulia wewe uko hali gani. Sisi tuna fikra kwa darasa nkuja kupumbana na kuteka. Darasa watu waambiwe maneno makali makali ya kubadilisha mujtama. Mujtama umeoza, haufai peni. Na tukijiuliza kiongozi nani? Hatuna kiongozi bali tuna kinyozi. Hatuna kiongozi, tulionao kikohozi. Basi leo mabarobaro wamepotea wengi sana, wavuta unga, wenye kula hono mungaka. Yule mmoja ananiambia si mungaka bana, mwanga kisha kaa. Yaani ukishakula huwa mwanga, hujitambui. Zote hizi ni khitwa, twamalizwa. Lakini Waislamu wako wapi? Viongozi wako wapi? Huwezi kwenda kwenye darasa yote ukamwona MCA uketizie ngao usikiza mawaidha, ama mbunge ama gavana, wao kwenye magari yao wenyewe itembelea. Na ni Waislamu wengine, tunao magavana Waislamu hatuna, lakini kwenye maofisi yao pigwa na air condition. Na ukimpigia simu Humpati. Akamwambia mteja wa nambari. Yule mmoja kwa juu mambo mteja, basi aliposikia mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa, basi akamwambia nitampata lini? Na mwenyewe amenipa namba ni hii, namna gani bana, wamebadilisha, ananiambia bana hapatikani, itapatikana lini basi? Ni alasiri ama ni usiku? Ala kulli hal, mwenye kumfariji Abdullah bin Mubarak radhiallahu anhu, mmoja katika matabina hawa. Huyu alikuwa na sifa kila mwaka, mwaka mmoja hiji, mwaka mmoja enda jihadi. Mwaka huu natahiji, mwaka huu natakwenda jihadi. Si jihadi zetu za sasa za kulipwa madola. Vijana wamepotea, hujulikani wangapi. Basi na Waislamu wamekuwa waoga kupotezwa, hata habari hatuna, tuketizie. Kuna wenzetu wameshikwa hii Ramadhani, kabla Ramadhani, ni watu wanawake zao, wengine wameoa, wengine washafikisha mpaka miaka sijui mingapi. Waislamu kimwa kama povu la mkojo, hata habari hatuna. Na tumetishwa, tumetishika, na sababu hatuna vitu viwili, umoja na kupendana. Ndio ukosefu mkubwa tulionao. Ndio tukafanywa kama unga ngano, mara jamaa tufanya chapati, kaimati, mahamri, basi Al-Qaida, Aljalisa, Al-Qaima. Kwa hivyo Abdullah bin Mubarak akawa yenda jihadi mwaka mmoja, na jihadi sasa zima kupigana, jihadi kuna jihadi ya nafsi, ya dawa, zote ni jihadi. Sasa siku hiyo mwaka huo akawa yenda zake Maka. Akifika njiani, na safari za zamani ni mambo ya ngamia, sio sasa bana, wapanda ndege wasinzia, ukifungua macho ambaye shuka bana, ushafika. Raha tupu, hoteli za 5 star sijui raha tu. Maana siku hizi watu waendi Maka, waenda Makaa. Si wote. Mtu afanya biashara za haramu za drugs, mara onekana enda Maka. Ni Maka au Maka? Kwa hivyo Abdullah bin Mubarak akifika mbele akamwona mwanamke yuko kwenye jaa la taka, achokora chokora, mara ametoa kuku ambaye kwamba amekufa, mfu, mzoga. Akashangaa. Akaenda karibu yake akamwambia, mama, mpaka uniambie huyo kuku ndo kumpeleka wapi? Akamwambia, dail khalqa lil khaliq. Kama kuomba Kiswahili, angalia lako wewe. Yaani wate ziumbe na Mola wao ndio walivyopangia. Mimi hili nilofanya nafanya ndio nilopangiwa na Mungu, fanyeni. Akabasi mimi siondoki mpaka uniambie sababu ya kumtukua huyu kuku ndio kumpeleka wapi. Yule mama akaangalia mtihani huno, akamwambia sikiza bana, mimi sababu ya kumtukua huyu kuku nina vijana nimewatiwa, mume wangu alikufa, ameniatia mayatima watano. Sasa ilikuwa nikisaidiwa pale mtaani, leo nyumba hini, leo nyumba hini, lakini jamaa amechoka na mimi, wewe kuomba tu kila siku bana. Sasa nimefukuzwa kwenye milango ya watu, nimeona afadhali nije hapa kwenye jala taka, nani atanifukuza? Nimempata huyo kuku, vijana watakula maiti ya kuku yani. Lo, akasema Abdullah bin Mubarak, mimi siendi Maka, Maka yangu ni hini. Mayatima wenda kupa kuku wa kufa, na mimi nina kifurushi mfukoni, ashatukua dirham 10,000 hapo anazo, niko mtu tajiri. Akamwambia mama, sikiza, hii ni riziki yako, nenda kaangalie vijana, mtupe kuku. Akampa kenda zake. Akisikilia nyumbani usiku akaoteshwa na ndoto, ni kama alivyona Mtume, asdaqu ru'ya bila ashar. Sio kwa nyingine si za kweli, nyingine ashio bishe yudhkar. Kuna bwana mmoja kwa tamani kumuota Mtume, akaenda kwa mwanachuoni wali, akamwambia mimi tamani kumuota Mtume sijamuona. Hujamuona eh? Basi nenda kazenge samaki mzuri umpike umle, utamuota Mtume. Akafurahi bana, akaenda akawa na hamu.
Lakini akaambiwa mzuri, sio samaki wa. Akafikiria samaki gani mzuri, akifika sokoni pale akauliza, jamaa samaki gani mzuri best? Akaambia huyo kingfish huyo. Akamtukua, akaenda akampika. Usiku akilala uta samaki. Samaki ndio huko kirudi huko. Mimi nitaka mtume uje masamaki bana. Usubuhi akaenda kwa shekhe, shekhe namna gani? Ni hukuota, ambia nimeota, lakini nimeota samaki. Shekhe akamwambia samaki umemuota kwa sababu umemweka kwenye roho yako. Mtume hujamweka rohoni kwako. Sallu ala nabii. Sisi tukitaka kumuota mtume tumwekeni kwenye roho zetu. Ndio tukaambiwa hayyun fi qulubina. Lakini kuna masharti yake matatu tu, si mingi. Usiseme urongo, usinyang'anye, usidhulumu. Usiseme urongo, usidhulumu, usisengenye. Hayo mambo matatu ukiyatimiza, mtume utamuona kila siku. Bora ulale na udhu na mswalie sana. Ala kulli hal, Abdullah bin Mubarak ikabidi ambiwe kwenye ndoto, kila aliyokwenda Maka hija yake ni moja, malipo yake. Lakini wewe 70 kwa kitendo chako ulimuondoshia matatizo mama na mayatima. Sallu ala nabii. 70, moja kwa 70. Hija 70 ni kidogo. Na mtu akitoka hija kama alizaliwa na babake na mamake, hana chochote. Haya, jamaa akirudi Maka wakaja kwa muhag, haji mabrur wa dhanba maghfur wa tijana zabur. Jamaa munani? Si tumekuwa pamoja haji. Mimi sikuenda safari. Tadhiaka zako bana. Wewe ndio umetusaidia katika kutupa zijiwe, katika tawafi, katika mambo mingi sana umetusaidia wewe. Au kuna photocopy? Kaambia mimi sikuja jamaa, ambaye haiwezekani. Wewe ulikuwa na sisi na umetusaidia. Sasa kitendo alikifanya cha kumsaidia mama na mayatima kimempatisha haji 70. Kisha ameonekana haji na hakwenda. Angalia raha hiyo. Tuko pale pale, mwenye kumuondoshia mwenzake matatizo. Leo Waislamu waondoshewa matatizo na sio Waislamu. Wazungu tuwapendao hao, wazungua, watu wa kuzungua mambo tu hao. Wamejenga hospitali za paka, wamejenga hospitali za ng'ombe, za punda, za nini. Sisi hata za panya hatuna. Yote yale ni mambo ya Kiislamu. Mtume asikitikia hayawani, mtume akisikitikia vijana, mtume akisikitikia. Kwa hivyo mwenye kumuondoshia mwenzake matatizo. Kisa kingine kilipatikana hivi karibuni Dubai, bwana mmoja alikwenda hospitali akashtakia, akaambia leo maradhi yako maradhi shadidi, yamekaza maradhi haya, kwa hivyo huna dawa wewe, ni kufanya presheni tena, bahati nasibu utakufla mbali. Akazidi hofu maskini. Akabasi nipeni muda jamaa. Paka lini? Nitakuaga watu wangu nirudi. Basi usichelewe. Akaenda paka nyumbani kwake, akamwelezea mke wake na vijana zake, vijana wakalia sana. Sasa katika kutoka akasema ngoja nimpitie rafiki yangu. Na rafiki yake akampitia, akamwelezea ile habari. Rafiki yake akasikitika sana, akamwambia Mungu. Akitoka amuona mama kama huyu Ibn Mubarak achokora pipa la taka. Yule kwa njia la taka, huyu ni pipa la taka. Akaenda karibu yake, mama mbona? Akamwambia nyumbani nina mayatima 4 na sina kuniangalia, kwa hivyo hutukua hizi za kula za mapipani nikawapekea vijana kula. Yule bwana matozi yalimtoka. Akamwambia naomba tuende pale buchar. Akifika buchar pale, akamwambia mwenye buchar, mpimie mama kilo 2 za nyama. Kilo 1 ntosha. Ambia nataka kutukua kilo 2. Kilo 1 ndiko kila siku utakuja kutukua kwa mwaka mzima. Takbir. Sallu ala nabi. Mama akamwambia mimi nataka leo tu, ambia mimi nakulipia mwaka, utake usitake. Basi akamlipia. Mama akifika nyumbani, vijana, mama, mbona leo mambo mengine? Nyama leo tena freshi. Leo tafurahi.
Basi yule mama alifurahi, vijana wakafurahi, mama akamwombea Mungu yule alompa nyama, akamwombea Mungu sana. Haya, yule bwana akaenda hospitali, daktari akimwangalia, akipima zipimo, akamwambia, wewe ndio uliokuja wewe? Si wewe. Kwa nini? Matokeo yanaonyesha wewe una chochote mzima, siha yako mzima. Sallu ala nabii. Au umekwenda hospitali nyingine? Akamwambia, sijaenda kokote. Basi mbona hali yako nini? Kitu gani umefanya cha zaidi? Akamwambia, mimi nilofanya, nimemwona mama taabani ana watoto, nimemsaidia kwa sababu nafuata amri ya Mtume, dau mardhakum bisadaqa, wagonjwa wenu watolee sadaka ndio kuwatibu kwao. Lakini utamwona mtu kabla kwenda kufanya matibabu, ikiwa ni India, Moshi, kwanza atakwenda kwa mganga. Sijekaa pengine jirani yangu amenichapa mimi. Mganga ataka vitoweo bana. Yeye mwenyewe hula ng'onda, sasa atakale kuku na yeye na mbuzi. Toa sadaka. Tukua walimu wa kusomea dua nyumbani. Maradhi yataondoka. Huyu bwana daktari mwenyewe astajabu. Na kiswa hiki si cha zamani, hii Abdullah bin Mubarak ni cha zamani. Tabiina katika watu walio na masomo. Lakini hiki cha mwaka hunu hunu Dubai, ametoa sadaka kwa nia sawa sawa na Mwenyezi Mungu naye akambadilisha hali yake ikawa mzuri. Kwa hivyo na wewe ukiwa mgonjwa usisumbuke, toa sadaka kwa nia mzuri, Mungu atakukhafifishia au akuondoshee kabisa maradhi. Kifungu cha kwanza ni hiko, ingawa kina maelezo mengi. Kifungu cha pili, man ahya sunnati, mtu akihuisha sunna yangu atakuwa kwenye kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu. Sunna ya Mtume yaonewa maskini. Leo hatuna tena sunna za Mtume za mavazi wala za maumbile. Mabarobaro sunna zao nkuvaa nguo, hata wenyewe hilo jina latekesha, ati suruali ina lake mkula muharisho. Ava suruali muharisho na pempas hana wewe. Suruali zimekatika katika, utafikira kijanja chokora au maskini. Vaa nguo ya Mtume bana, angalia raha, kanzu hii. Hata Biblia pia imetaja kanzu. Nabii Isa alivaa kanzu, Mtume alivaa kanzu. Ile mijipopo mikubwa mipadri pia huvaa kanzu. Sunna ya Mtume tumeitupa. Majumbani kwetu hakuna sunna za Mtume. Kila kitu cha kizungu, mswaki wa kizungu, embe la kizungu, paka wa kizungu, jibwa wa kizungu, ng'ombe wa kizungu, ng'ombe wa grade yule wa kizungu. Sisi hati tuna yai la Kiswahili basi na kuku wa Kiswahili. Kila kitu kizungu. Mpaka nguo zetu sasa, nguo za buibui la Kiislamu made in China, sijui made in Korea. Mpaka jamaa ametuletea mabuibui. Ukivaa ngona nguo za ndani wake zetu na vijana zetu tununuao sisi mabwege, lazima tulikubali mabwege sisi. Ikiwa si bwege, badilisha mikakati. Hatuna sunna. Mabubui Mayahudi wametoa mabuibui kwa wanawake wa Kiislamu, nyuma kumeandikwa please call me. Hakuna mteja hapo, moja kwa moja ukipiga chap chap. Sunna tu ndogo ya mswaki wa Kiswahili hatupigi. Tunataka brush za kizungu tu sisi. Ambapo ule mswaki wa kijiti automatic ndani yake kuna dawa. Kuna faida sijui karibu ngapi, muulize tabibu atakwambia. Wakati wa Saidina Umar, maswahaba kwenda vitani na hawapati ushindi. Kila ukitaka kupigana washindwa warudi. Wakafanya mashura, yani shura. Jamaa, mbona tushindi sisi? Mmoja akatoa fikra, onyesha sisi bana kuna jambo hatufanye, lakini watu tumshauri Amirul Mu'minina. Akapelekewa barua Saidina Umar. Saidina Umar akamwambia, bana, angalieni kuna sunna gani ya mtume mmeiwata. Jamaa akifikiria, jamaa wajua sisi sunna ambayo tumeiwata hatupigi mswaki, tukiinuka moja kwa moja ala tul. Sasa kesho kupiga mswaki. Wakiinuka asubuhi wakaenda kwenye miti pale wakakata miswaki, Kumbe maadui waangalia. Maadui wakaanza kuambiana, jamaa wamebadilika hawa, watia meno makali hawa, tutaweza tena hawa? Tutaweza. Pale pale wakaleta barua maadui, bana hatutaki vita, tumesarenda. Mwenyezi Mungu naye wakadhafa fi qulubihim ru'ba, tukawatia ru'ba, utisho, wakaogopa Waislamu, wakasarenda. Leo ni dola gani waogopa makafiri? Hatuna dola za Kiislamu, dola za Kiarabu. Saudia pia si dola, wengiandika pale Mamlakatul Islamia, lakini Mamlakatul Arabia. Leo msiba mkubwa nchi ya Saudia, kwa nini kujengwe makanisa? Mwanachuoni akisema atatiwa ndani, lakini akisema maulidi hafai, aongezwe mshahara. Saudia bana kwa jengwa kasino. Saudia wanawake wapeleka magari sasa wako maofisini. Saudia kiangamia, Uislamu ushadidimia. Ndio kibla chetu kile. Lakini Mayahudi wa Amerika waona mbali sana. Walimtukua kijana mdogo yule ambaye ni mfalme Salman, wakaenda wakamtia mpaka zikaingia full kasumba, ndio akija naye akazimwaga kasumba. Mwanamke huru bi atakavyo afanye kazi, kwa nini kusiwe na kasino? Kwa nini? Aliwakusanya mapadri, nimeona mwenyewe kwenye YouTube kuwa awazungumzia mna ruhusa kujenga kanisa. Lishajengwa kanisa. Sasa ile Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu itakuwa kitajwa kwa Kiarabu Saudia. Khitwa hizi zimepangwa. Uislamu watakudidimiza, yuriduna liyutfiu nura Allah biafwahihim. Tuko pale pale, sunna za Mtume hatuzihuishi. Leo barobaro aona haya wa Kiislamu kuvaa kofia, ataambiwa ni shekhe. Bwana, mimi si shekhe, mashekhe msikitini huko. Sunna ya Mtume. Ndevu pia hatutakuweka. Kila mtu akinuka asubuhi ngukora matavu tu kama nazi yaikora. Mavazi, kanzu zetu. Hatukivaa kanzu fupi, Wahabi, si Wahabi bwana, si masala Wahabi, ni sunna ya Mtume. Kwa hivyo watu wajitahidi wafanye sunna za Mtume. Jambo la tatu tukimalizia, ukitaka kuwa kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu, kithirisha kumswalia Mtume sana. Swallu ala nabii. Na Mtume sema mtu akinswalia mimi mara 1000 atapata faida mbili. Kwanza, hafi mpaka ataonyeshwa maskani yake. Wewe bana, maskani yako mpale. Angalia raha hiyo. Kisha utaingia peponi bega na bega na Mtume. Pengine utauliza Mtume na mabega mangapi? Hiyo ni kinaya bana, kuwa Mtume ile group ya kwanza kuingia peponi na wewe utakuwa ndani. Lakini fanya bidii kuanzia leo umswalie Mtume mara 1000. Ukifa uoneshe maskani yako, kisha uingie peponi na Mtume. Angalia raha hiyo. Ibilisi mwenyewe atakuingia peponi. Akija karibu pale, Mungu amwambia uendape? Nitakuingia. Nitakuingia. Msujudie Adam yule. Ya Rabbi, sikumsujudia zamani pale, nitamsujudia sasa, watu wote wanaangalia. Hataki. Pepo maskani yetu tukitafaulu ndio maskani yetu ya mwisho. Mmoja aliulizwa, sifli naima aljanna, hebu nisifie kule peponi kuna starehe gani mzuri? Maana kila mmoja atapewa zile zipendazo. Ikiwa duniani upenda wanawake, wewe utakusanyia makoo tele, waambie haya wote wako. Yule mmoja aliposikia peponi kuna asali, asali musafa, jamaa kutaketika kwa nyuki hapo. Nyuki atakuwa wengi sana. Mwingine namna hiyo, kila mmoja atakuwa kwa. Sasa huyo akaulizwa neema kubwa ya peponi ni ipi? Akasema ni kumuona Mtume. Sallu ala nabii. Mimi sitaki wanawake, sitaki maasali, nitaka nimuone Mtume tu. Mtume bwana.
Sayyidina Abubakar amwangalia Mtume mpaka Mtume, malaka Abubakar, una nini Abubakar leo niangalia namna hii? La yaarifuni illa rabbi, akamjibu Mtume, hakuna nijue mimi isipokuwa Mola. Kwa hivyo ukitaka wewe kufaulu, Imam Shafi alipokufa kuna mtu akamuota akamwambia umefanywa nini? Akamwambia bana, nimesindikizwa kama bwana harusi anapoingia ndani. Maana bwana harusi akiingia ndani wana zituko, piga jilemba lake ile kama sogi, panga utafikiri enda zita za Badri sijui nini, wala haendi kumuata paka. Basi Imam Ghazali, Imam Shafi nena, nilipokewa kama bwana harusi anapopokewa. Umefanya nini zaidi? Akamwambia katika kitabu changu Ar-Risala niliandika pale mwisho swala ya Mtume sallallahu ala sayyidina Muhammad, kullama dhakara dhakirun wa ghafala an dhikril ghafilun. Hiyo tu. Akaenda kuangalia ile lota, akaikuta kweli kitabu chake cha mwisho imemalizika na swala ya Mtume. Kumbe ndio daraja aliyompatia Imam Shafi. Mwingine naye mwanachuoni mkubwa akapata daraja, akamwota mtu ni daraja aliyopata, akasema kila nikiandika jina la Mtume kwa kimswalia, nikiandika Muhammad nikina Allahumma salli wa sallim alayhi. Na Mtume sema mtu ambaye nikitajwa mimi haniswalii huyo ni bakhili. Sallu ala nabii, sallu ala rasul. Swala ya Mtume ukamswali moja, thawabu zake 10, daraja 10, wafutiwa dhambi 10. Qur'ani moja, harufu moja kwa thawabu 10. Je, swala ya Mtume imeshinda Qur'ani kushinda? Ingawa ifaa kushindanisha kwa utukufu. Qur'ani waweza ukasoma ukapata madhambi. Wasoma aya za uzinifu, wewe mzinifu mkubwa. Aya za dhulma, wewe mwizi, uje pia paka msikiti, za habari una. Yule bwana aliingia msikitini akasema, hadha baitullah wa ana abdullah wa hadhi saatullah. Sasa ngitakuwa kuna makosa gani? Kumbe itakele saa. Kuna jamaa akamsikia, piga rungu la kiuno, wa hadha adhabullah. Watu hawajali, watu kwa mali ya msikiti, wafanya yao. Tena ukimwambia mtu tajirikana hoko bana, hati hoko wapi akhira? Kwani zako hizi za Mungu bana, Mungu ndo atanihoji si wewe. Tajirikana mkunazini huko. Kwa hivyo tumswalieni Mtume kwa wingi ndio tutafaulu. Tuko kwenye kumi la itqu minan nar tukitarajia. Tuko katika minautakai wenye kwa tahuru. Kwa hivyo mimi sitaendelea, nitakoma hapa, nimpishe fadhila ustadh Ar-Rijal atumalizie. Huku kurefusha ni ruksa yake, kwa sababu nataka tugawanye nusu kwa nusu, lakini ameniambia bana mimi nda mahali, kwa hivyo nitatamani nipate hata kama kidogo vile nimekuja hapa, naye atupa. Maanake maneno kama chakula, katika chakula kila mmoja na mahaba yake. Ndio wale wanazuoni wa Mungu wakatokea sera, wakatokea fiqh, wakatokea tafsiri. Kuna wengine kuongeza zizo za majua kidogo watu wengine kama chakula. Chakula wengine penda muhogo, wengine penda mbazi, wengine penda pojo, wengine namna hiyo. Sasa maneno ni haya, wengine penda sera, wengine penda tarikh, wengine penda fiqh, wengine. Mwenyezi Mungu atuwafikie kheri. Walokufa Mwenyezi Mungu atawarhamu, awatilie nuru kwenye makaburi yao, awasamehe makosa yao. Na sisi ya Rabbi tuko hapa, tumefuata amri yako ya kufunga, tumefuata amri yako kuketi kwenye darasa, tumefuata amri yako kuwa tuwaomba tuwate huru na moto, na wazee wetu pia, na mama zetu, na baba zetu, na wanazuoni wetu, na kila Muislamu. Ya Rabbi, usitutoe kwenye Ramadhani isipokuwa kila mmoja ameghufiriwa madhambi yake kama alivyozaliwa na mamake, na utupe husnul khatima. Na ikiwa maneno ya kunufaika na kueleweka ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, basi maneno ya majongo majongo mutanisame. Wasalamu alaikum wal afwa minkum. Ustadh, tafadhali.
Takbir.